Wewe umefuata nini hapa? Unisikie? Hujui kuachwa wewe. Ukiachwa achika kaka, kilichokuleta hapa nini?
Jamani, nani kakufuata wewe? Mimi nisha move on wewe. Mimi nimeletea zawadi mtoto wako.
Mimi na wewe tulizaa. Nani alikwambia mwanangu hana baba? Wewe kama umejisikia kutoa zawadi hizo, peleka kituo cha watoto yatima.
Wewe usikilizaji nyimbo za kwani, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Sadaka tu hii. Maulidi, njoo mwanangu. Chukua mwanangu, nimekuletea zawadi hizo kanzu. Swali hili eh?
Asante.
Ukiachwa chika, ukimwagwa mwagika, ukitemwa temeka, penzi bovu ya nini?
Mama, haya si madera. Ila na hili si madera ya mama. Nenda ndani mwanangu.
Hivi ni madera kweli, sio kanzu? Kweli alipanga Mungu, binadamu hawezi kupanga. Kutoka kwenye kanzu kuwa madera. Ishara tosha kwamba Mungu kapanga turudiane. Umesikia? Yaani kwamba wewe njoo tutimize agizo la Bwana wewe.
Karibu kaka.
Hebu naomba soda yoyote.
Ah, sawa.
Fungua kabisa. Chap chap.
Oh my god.
Unasoma hapa kwenye tuzo. Unajua kusoma? Soma vizuri hapa kwenye tuzo. Au ndo hujasoma ulikuwa unakalia wanaume.
What?
A few moments later.
Ah, dada, kwa heri. Asante.
Kaka, hela soda hujanipa.
Nilikuwa nimesahau samani. Haya, shika niondoke.
Nishike nini sasa?
Gusa hapa kwenye tuzo niondoke tuishane.
Nataka hela ya soda unipe uondoke.
Jamani, soda shilingi ngapi?
600.
Na hii tuzo unajua ina gharama ya shilingi ngapi?
Sijui.
Wewe jitambue basi. Mbona kwa kama mgumu kuelewa wewe? Shika tuzo niondoke.
Nipe hela ya soda. Nipe hela ya soda.
Naona basi nitakuja baadaye.
Kaka, wewe. Nipe hela. Nipe hela ya soda.
Wewe dada, nini?
Wewe. Naomba hela ya soda.
Jamani.
Nipe hela ya soda. Nakuchukua sasa.
Twende ofisini basi.
Wewe.
Twende ofisini. Twende ofisini.
Ofisini wapi?
Si pia mfanta.
Wapi?
Hii tuzo ni ya soma. Soma umesikia?
Twende.
Allah! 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 Shida yako si hela. Si hela. Sasa kaa kimya sawa. Kaa kimya mpaka tuende dawa. Niachie, niachie. Tuko ofisini niachie. Ah! Niko na huyu dada.
Dada.
Ngoja kwanza, niko na huyu dada amesema ndugu yangu mwanamke mwenzio toka asubuhi hajala chochote, kwa akaniomba nimpe shilingi 600.
Amekuja hapa dukani kwangu.
Nikaona Allah! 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 Yaani dada nakwambia hamna dada anayependwa kama mimi. Hiyo nyumba naenda kukuonyesha utafurahi mwenyewe. 300,000.
Ni nzuri sana.
Huwezi kupata sehemu yote. Ni karibu miguu miwili tu barabarani hapa. Acha hapo hapo gari. Tuwai basi madalala sasa hivi wewe. Inge tembea kidogo. Anaita Steven na Steven.
Yaani ukisikia watu wenye bahati ni wewe, hapo umebahatika kwa kweli. Kila kitu kipo muhimu. Hospitali hapo, shule pale, ukikuja hivi karibia na stendi ya daladala kuna shule pale. Sasa unataka nini tena? Yaani hapo umebahatika, umebahatika ni wewe tu kwa 300,000.
Nyumba nzuri.
Sana sana, na umepata bahati, umepata bahati kweli kweli. Mimi wateja wangu wengi wananijua, wengi. Mimi sipendi longolongo. Sipendi longolongo, na ndio maana nikasema hapa namtafuta mtu makini namweka hapa. Kijiwe cha bodaboda kiko hapa kama unavyoona barabara hii hapa hii na nyota moja kwa moja. Sasa wewe tungefanya tu malipo, mimi niandike mkataba nikabidhi, kwa sababu mimi nikabidhi.
Sasa aha.
Yaani ni malipo.
Kwa hiyo nikikulipa mkataba sitalipa leo?
Leo mimi nakuandikia kila kitu, mpangaji anaondoka kesho asubuhi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nakuandikia.
Nakuja nia.
Allah! Allah!
Nanga.
Allah!
Nafika huku ndugu yangu.
Hivi nini fanya mambo yako bwana. Wewe mimi nakuandikia.
Sasa nyumba yenyewe ilikuwa hii. Sema lakini fresh. Kapata kweli huyo. Maji, umeme, kila kitu kwa 200,000.
Wewe sasa wewe
Kapata sasa.
mshikaji wangu wewe.
Oya.
Unasema
Kama hujaelewa basi wewe, mimi siwezi kurudia.
wewe nini sasa tumwache
Mimi siwezi kurudia. Dada, tuondoke.
mtu anazungumza mwache
Tuondoke. Sasa hapo nikuharibu nini ndugu yangu? Wewe kutangulia sehemu ndo
sana. Fanya tu malipo, mimi nakuandikia tu pale basi.
Unaweza ukanikutanisha na mwenye nyumba? Unaweza ukanikutanisha na mwenye nyumba?
Sasa ndugu yangu, makubaliano ya mimi na wewe tu, mwenye nyumba apata nini?
Yaani ukinikutanisha na mwenye nyumba itakuwa vizuri. Kama hutanikutanisha na mwenye nyumba basi biashara itakuwa ngumu.
Yaani sisi tungemaliza tu, mimi naenda kukutana naye kwa ajili ya kuclear vitu vingine. Wote ajili tunaonyeshana hela tu kutamanishana, si ndio? Steveni. Steveni. Steveni.
Nanga vipi?
Njoo tuongee ndugu yangu.
Nimelala nimechoka nyumba napumzika.
Wewe njoo tuongee mara moja nje.
Sema hapo hapo nakusikia.
Kuna nyumba inatakiwa ganji milioni.
Nanga wewe ndugu yangu bwana. Nenda kaichukua, mimi nimechoka.
Njoo mara moja tuongee.
Kiukweli tu siwezi kuja ndugu.
Ishu hii ya hela hii.
Nanga nenda, tutakutana kijiweni.
Haina noma. Wewe Steve ujifanye mjanja, lakini una ujanja wote tutakutana.
Allah! Allah! Allah!